Umetoka kule kwako saa ngapi huko kwenu?
Dodoma, nimetoka jana saa nimeingia jana nimetoka jana ilikuwa saa 12 za asubuhi.
Na wakati unatumia dawa ulibahatika kupima au kupima? Kipimo.
Nilikuwa naenda kupima. Sasa najua vipimo vyetu vya bei rahisi hivi. Ukifika pale ukimwelezea mpimaji dispensari zetu hizo, ndio hivyo, akikupima anakwambia oh, bado bado.
Ulipima mara ngapi?
Nimepima mara ya pili.
Kipimo chako kilikuwa kinasoma nini? Mstari ulikuwa katika mazingira ipi? Upi?
Cha mara ya mwisho mstari ulikuwa umefifia mmoja. Yeah. Ila cha mara ya kwanza kabisa ulikuwa unaonyesha mistari miwili kawaida.
Cha kwanza na cha mwisho ulipima lini na lini?
Muda. Chungu kwa tarehe ngapi kipindi kile wakati nakupigia simu?
Nilipima wiki moja baada ya kutoka hapo. Cha kwanza ikawa bado. Baada tena ya wiki moja akapima tena hicho kingine.
Tofauti hicho cha kwanza na hicho kingine ilikuwa au kupiga picha
Tofauti ya cha kwanza.
Tulizifuta kwa sababu tunaogopa mtu asije akazishika, ila aliituma kwenye grupu yao.
Watoto sijui.
na watoto wanachezea simu.
Ukisaga huko kidogo umedaka.
Hello. Kwa hiyo dawa ulimaliza lini?
Tarehe 6.
Ina maana tokea tarehe 6 hadi leo tarehe 10 hujatumia dawa yote. Kwa nini sasa?
Dawa ilikuwepo, yaani kwa makadirio mwezi ni tarehe 6. Ila dawa nilikuwa naendelea kunywa kwa sababu zilikuwepo. Sijanywa jana tu wakati nasafiri na leo.
Na Mungu akipenda utarejea lini? Sasa Mungu akipenda unarejea lini huko ulipotoka?
Nilikotoka? Inategemea na matibabu yangu utakavyoniambia wewe, lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimeamua kurejea leo kama mambo yatakuwa sawa makadirio. Asante.
Hello. Salama, nipe kama dakika 5 hivi na kazi kidogo mkononi. Tumepata negative lakini sio nzuri. Lakini siwezi kuita hiyo ni positive. Kwa hiyo ushauri wangu kama utaona unakufaa, Maliza hiyo dozi afu uanze mara moja, afu mimi nawe tukutane ndani ya miezi 3.